Na shirika la maendeleo ya majani chai KTDA katika kaunti ya Kirinyaga imeitaka serikali kuchukua hatua kuhusu wizi wa fedha uliowekwa wazi katika ripoti ya ukaguzi iliyofanywa na tume ya ukaguzi katika sekta ya chai. Wajumbe hao wanaomba kwamba wanachama waliohusika katika wizi huo wazuiliwe kushiriki katika uchaguzi uliopangwa kufanyika tarehe 28 Juni mwaka huu.
Wakiongozwa na mwanachama wa bodi ya chai John Wasusana, wanachama wa shirika la maendeleo ya chai ya Kenya katika kaunti ya Kirinyaga wamehimiza umuhimu wa kutekelezwa kwa mapendekezo ya ripoti ya ukaguzi katika sekta hiyo ili kuhakikisha uwajibikaji na kulinda maslahi ya wakulima wa chai. Mithamo anasema kwamba wafisadi wanatumia pesa zao kuwahonga wakulima kabla ya uchaguzi wa tarehe 28 Juni kwa juhudi zao za kujaribu kujiunga na uongozi wa chama hicho.
We are okay with IEBC, but the only problem we're having is the former directors who are named in the multi-agency report. It looks like they have joined together to try and come back. So we're asking the government to take action on the multi-agency report.
Kwa mujibu wa mkurugenzi Josiah Mugo, uongozi wa sasa umeleta maendeleo mbalimbali katika sekta ya chai kama vile kuongezwa kwa malipo ya kila mwezi.
As directors, we came under reforms and we have been able to transform our factory. Now people are earning a good money, and still we are expecting this year for them to get a lot of money. We are expecting that actually even the production of Ndima has been very high this year.
Samuel Waweru, mkulima katika kiwanda cha Ndima, amesema kuwa wakulima wana matumaini kwamba wanachama wapya watalainisha sekta ya chai, akiongeza kuwa malipo ya kila mwezi yataongezwa kutoka shilingi 26 kwa kilo hadi shilingi 30.
Tunafurahi sana kwa sababu ya serikali ya kutengeneza hii uchaguzi, wakatuletea IEBC ndio tuchaguane one man, one vote, one series. Na tunasema ya kwamba hawa director wako huku saa hii wanatufanyia kazi mzuri sana. Kwa sababu ya nani? Ya nini? Majani ya mwezi imeongezeka, mwezi inakuja shilingi 20, ilikuwa 21, sasa ni 26. Na bonus inaongezeka kila mwaka, bonus inaongezeka.
Wiki hii wagombeaji wa viti katika chama hicho wanaendelea kuwasilisha nyaraka zao kwa ajili ya kupata kibali cha kugombea vyeo mbalimbali katika usimamizi wa viwanda vya chai kwa miaka 3 ijayo. Brian Ouma, Runinga ya KU.